Salma, tumemsikia mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Amini Salmini Amour amezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, hali ilivyobadilika Zanzibar ya zamani na hivi sasa ilivyobadilika. Wewe Salma unamzungumzaje? Karibu.
Kwanza kama jinsi ambavyo tumeona, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kufanya mchango mkubwa sana hususan katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Tumeona huduma za afya zimeweza kuboreshwa, hospitali zimeweza kujengwa. Sasa hivi watu wakienda hospitalini wanapata huduma bora na kwa haraka zaidi. Lakini pia tumeona katika sekta ya miundombinu, barabara zimeweza kujengwa kwa wingi. Foleni ile ya kama jinsi awali zilivyokuwa sasa hivi hakuna tena. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda tunaona serikali yetu inajitahidi katika masuala ya kujenga barabara katika wilaya mbalimbali, hususan kuweza kutatua zile kero na changamoto za miundombinu. Lakini pia tumeona katika sekta ya elimu. Elimu sasa hivi imekuwa kwa kiwango kikubwa, ufaulu umeweza kuongezeka kama jinsi ambavyo tumeona. Wizara ya Elimu imeweza kujitahidi kwa asilimia kubwa katika kuboresha elimu ya mtoto wa Kizanzibari kuweza kukua. Lakini pia tukija katika sekta ya michezo imeweza kuimarika kwa asilimia kubwa sana. Sekta ya michezo unaizungumziaje?
Asante Salma. Sekta ya michezo kwa kweli imepiga hatua kama alivyozungumza Amini Salmini Amour hapa kwamba tukiangalia uwanja wa Amani jinsi ulivyoboreshwa na hata mechi za kimataifa zinakuja kuchezwa. Lakini kuna kitu amezungumzia pale Dr. Mwinyi anapotoka nyumbani kwake akienda Ikulu, kuna viwanja pale anapita, viwanja vya michezo mbalimbali ikiwemo basket, golf na michezo mingineyo. Wanaposikia ving'ola wale na michezo huwa wanatoka barabarani na kumpungia rais. Kitendo kile rais kikamsuta, akamtuma katibu wake akawasikilize wale vijana wanahitaji nini, mbona kila siku akienda na kurudi na wanapita na kumpungia. Wale vijana wakamwambia kwamba bwana, na sisi tunataka viwanja vyetu viboreshwe, na Dr. Mwinyi hakufanya iana, akaboresha. Huyo ndio kiongozi anayetakiwa. Labda Salma, tuzungumzie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo kwenye uchaguzi mkuu. Mitandao ya kijamii sasa ndio imekuwa kama vile imebeba dunia, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakupata malezi mazuri, wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa, matusi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amini Salmini amelizungumzia hili kwamba basi tuache tu kwamba pamoja kwamba yeye ni rais lakini si mzazi. Ni haki kweli kutoa maneno ya kashfa na matusi? Salma, unalizungumziaje hili? Karibu Salma.
Cha kwanza kabisa kwa watu ambao hawafahamu, naweza kusema watu ambao hawafahamu, unapomzungumzia mtu sio rahisi tu, hata mtu wa kawaida unapomsemea vibaya mtandaoni umeruka yale maadili ya kisheria za mitandao. Kwa mtu ambaye anajua, msomi anaelewa. Lakini si kuruka tu yale maadili, pia umemvunjia heshima yake na utu kama binadamu. Sasa huyo tunazungumzia tu ni raia wa kawaida. Je, kwa kiongozi mkubwa wa taifa inakuwa ni kashfa kubwa sana na ni swala ambalo halikubaliki. Tukiangalia yule ni mwanamke na hao wanaomzungumzia umri wao kidogo uko chini, wanaweza kuwazaa wakati mwingine, lakini pia ni wadogo zake. Sio vizuri. Embu mtu anaweza akavuta tu taswira kwamba ingekuwa ni mzazi wake yeye anazungumziwa kama vile yeye angejisikiaje. Mbali na cheo cha urais, mpe hadhi, yule ni mwanamke. Mthamini mwanamke, anatakiwa kuthaminika katika jamii. Haijalishi awe ni kiongozi, kukosea ni kawaida, ni swala la kumweleza. Kuna mikakati maalum ambako unajua hili swala kama una uwezo wa kufikisha ujumbe katika jamii kupitia mitandao, basi una uwezo huo wa kufikisha ujumbe mzuri ili rais ukamfikia ajue jinsi gani yeye kuweza kutatua kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa, lakini sio kuweza kumtukana. Ile sio hoja ya kuweza kutatua changamoto.
Asante. Salma, tupo kwenye uchaguzi mkuu, kesho kutwa hapa tunafanya uchaguzi. Amani ndio kila kitu. Labda uzungumzie amani ambayo ni tunu la taifa. Tumelikuta toka enzi ya viongozi wetu wakuu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini huku visiwani mzee wetu Abedi Amani Karume. Tunaendelea huku, kuna maneno ambayo sasa yanaashiria uvunjifu wa amani. Unalizungumziaje Salma, kabla tujafunga kipindi?
Amani ndiyo kila kitu. Ili nchi na wananchi waweze kuishi kwa salama katika taifa, basi kitu cha kwanza kinachohitajika ni amani na utulivu. Amani na utulivu ikiwepo, basi na mengine mengi mazuri yatakuja nyuma. Hata nchi ikiwa ina uchumi mkubwa kiasi gani, lakini kama amani hakuna, ni vita, maneno, kashfa, basi lazima kutakuwa na mmomonyoko wa ile nchi kuweza kuvurugika.
Asante Salma. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, utaandika Bakula TV. Tunapatikana YouTube channel na TikTok, lakini vile vile tunapatikana katika mitandao mingine Facebook na Instagram, utaandika Bakula News. Tukutane siku na muda mwingine kama huu. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi, pembeni yangu hapa tunaye Nyuma ya kamera tunaye Abdalla Bede.
Salma Amur.
Tukutane siku nyinginewe. Bye bye.